Na mimi hapa nitadandia kama ambavyo Sheikh Jongo ameeleza kwamba kudandia kupo, lakini katika mambo ya kheri. Kwa hiyo mimi hapa naeleza jambo moja tu, tumie dakika chache, kwa sababu kawaida ilikuwa inatakiwa ipatikane ile khitamu miski, lakini sasa muda umekwisha. Kwa hiyo namweleza Sheikh Hamisi katika kipengele kimoja ambapo sisi tumekiona kule katika magrupu ambayo tunafanya visomo katika njia ya mtandao kwa ajili ya shekhe wetu huyu Sheikh Hamisi bin Said bin Khalfan. Tumeona kwamba Sheikh Hamisi huyu si kwamba kama tunavyomweleza hapa tu katika eneo letu hili au maeneo yetu hapa nchini kwetu Tanzania, lakini huyu bwana anafahamika dunia mzima. Sisi tunalo grupu ambalo Mwenyezi Mungu amelikirimu kupata mashehe wanazuoni wote karibu wote ambao wanategemewa katika nchi hizi za kusini mwa jangwa la Sahara. Tunao hata mashehe wote waliokuwepo hapa, tunao kwenye grupu hilo, na sisi tumeona sasa ile kusemwa tu kwamba Sheikh Hamisi hauli yake ni siku fulani, basi watu walikuwa wamejitokeza kuchukua visomo. Inashangaza, yani kama utaona utashangaa, ni watu wakubwa, mashehe wakubwa kutoka sehemu mbalimbali wakajitokeza kwa wingi kabisa kuchukua visomo hivyo. Hatuwezi kuwataja kutokana na muda, lakini hitima hii imesomwa katika miji ya London, kule Liverpool, Manchester, hapa Hastings, Coventry. Kuna mashehe wote ambao wapo katika grupu hilo, nao wamechukua juzu wakasoma na visomo mbalimbali. Vile vile imesomwa katika miji ya Arabuni, nchi mbalimbali za Arabuni, na vile vile imesomwa katika bara letu la Afrika kama katika nchi za Misri na hapa kwetu Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na South Africa kule Johannesburg, na nchi za Burundi, Rwanda na Kongo Kinshasa. Kule kote tulipata wasomaji wa visomo kwa wingi sana kwa ajili ya shekhe, na tuliweza kuhesabu kwa haraka haraka, tulipata ni zaidi ya hikma 70 hivi na visomo mbalimbali ambavyo vilisomwa kwa ajili ya shekhe wetu huyu. Kwa hiyo Shekhe Hamisi mashallah, si hapa tu kama tunavyomjua, lakini huyu bwana amefanya miamala yake na watu kwamba ni miamala mizuri kabisa, na ambayo kwa kweli tunatamani kama ananiona pale alipo na mimi anichukue kwenye lift alikuwa Sheikh Jongo. Jongo alisema akimuona bwana, wani unadandia gari yangu? Ah, hawezi kusema hivyo. Atashuka, ataambia bwana panda vizuri. Na mimi nategemea hayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi.